Katika malengo makuu ya shirika, la kwanza ni kulisaidia jeshi ambayo ndio miliki ya shirika hili. Si sahihi? Kwa shirika linatakiwa lijiendeshe kwa biashara ili fedha itakayopatikana ipunguze changamoto la jeshi letu la magereza. Ndio msingi na lengo kuu la shirika hili. Kama leo tunazungumza kwamba hatuna magari ya kutosha ya askari wetu wa jeshi la magereza kutekeleza majukumu yao, na bajeti ya mwaka huu imetenga magari ambayo hakidhi, basi shirika liweze kuwa na hela la kwenda kununua yale magari ili jeshi la magereza lifanye kazi yake. Ndio lengo kubwa tu la shirika hili. Lingine la pili ni kuchangia kwenye mapato ya serikali. Tutakapokuwa tuna shirika ambalo linajiendesha kwa faida sana, manake kitakachobakia sasa baada ya kukidhi mahitaji ya jeshi nalichangia kwenye uchumi wa nchi.
Ufanisi wa shirika la magereza ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu sana kuona kwamba linabadilika, na kwamba hata wizara tumekuwa tukisubiria sana kuona kwamba tunaweza ku-explore au kuweza kufungua opportunities ambazo zipo kwenye shirika hili la magereza, na ndio maana Mheshimiwa Waziri umeweza kuchagua bodi hii na kuweza kuchagua pia na mkurugenzi mtendaji ambao kulingana na sifa ambazo walizonazo tunaamini kabisa kwamba wataweza kutufikisha mbali sana.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa imani ulionyesha kwetu, kututeua na kukabidhi dhamana ya kusimamia shirika la magereza. Naomba nikuhakikishie bodi uliyoizindua leo ina azma ya kuhakikisha shirika la magereza linafanya kazi kwa tija na mafanikio makubwa zaidi kwa kutumia mbinu ya kugeuza changamoto zilizo mbele yetu ziwe ni fursa.